Mtazamaji wa RJ TV, ni siku nyingine makini kutoka sehemu makini na watu makini. Tunakwenda kupata mahafali kabambe kutoka katika kitivo cha social katika kanda ya UDOM, ambapo tunawaaga wahitimu wetu kwa mwaka wa tatu na mwaka wa nne, lakini pia tutaweza kupata nasaha chache kutoka kwa wahitimu wetu, lakini pia kwa wale ambao wanabaki. Ewe mwanaTUCASA, mgeni mwalikwa, hebu sikiliza maoni ya wanaTUCASA na nasaha mbalimbali ambazo zimeweza kutolewa. Karibu sana.
Kwa majina ninaitwa Joseph Manyama, ni finalisti. Ninayo huzuni kubwa kutengana na rafiki zangu ambao kimsingi niliwazoea kwa muda wote niliokuwepo hapa. Zaidi zaidi, ndugu zangu, ni wasihi wale ambao mnabaki. Katika Zaburi ya 138 fungu la 8 anasema, Bwana atanitimizia hitaji langu. Bwana anao mpango mkubwa unaposhiriki kukamilisha kazi yake. Hivyo tutumie talanta zetu kumuinua aliye shahidi mwaminifu. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Obedi Julius Boniface. Ni mwaka wa tatu, ni muhitimu, nilikuwa nikisoma masomo ya jiolojia, tunasema Bachelor of Science in Applied Geology. Kiukweli siku ya leo ni siku ya kipekee sana kwa sababu kufikia hatua hii pasipokuwa na Mungu, pasipo mkono wa Mungu, ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini kwa mkono wa Mungu kwetu tumeweza kufikia leo na ninasema Mungu atukuzwe. Lakini mimi pamoja na wenzangu hawa wa social, TUCASA Social, tumekuwa na ushirikiano wa kipekee kupitia maombi, kupitia maneno matakatifu ya Mungu, tumekuwa tukijishauri na wamekuwa wakinisaidia sana katika maisha yangu na katika kupambana katika mitihani na kutiana moyo kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kitu kimoja tu ambacho napenda kuachia wenzangu wanaobakia kwamba maombi ndio silaha pekee ya kufanya vyema unapokuwa katika maisha yako yote, haijalishi maisha ya shuleni au yawe ni maisha ya nje ya shule. Maombi ndio kila kitu, lakini vile vile umoja ni kitu chema katika maisha. Asante sana. Leo sitaki kuongea mengi. Mungu awabariki.
Bwana ni mwema. Ninamshukuru Mungu kuwepo katika eneo hili jioni ya leo. Ni nafasi ya pekee ambayo Mungu ametupatia wanaTUCASA kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, hata walioko mwaka wa nne, kukutana tena hivi na kuagana kama vijana katika Kristo. Nimejifunza mengi kwa kuishi hapa na wenzangu, na ninaona ya kwamba ni jambo la pekee ambalo Mungu ametuwezesha. Nina huzuni moja tu ya kwamba kile ambacho tulikuwa tukifanya kwa pamoja, kuhudhuria vipindi, kuzungumza hapa na pale, kutiana moyo, hatutaonana tena. Yawezekana maeneo mengine tukaonana, lakini si hapa chuoni. Jambo moja la kuacha jioni ya leo ni kwamba katika maisha yako usimsahau Yesu. Amekutendea makuu kufika chuoni, wako waliobaki nyumbani. Amekutendea makuu kufika mwaka wa tatu, wako ambao hawajafika mwaka wa tatu. Amekutendea makuu kuchaguliwa kuja Chuo Kikuu cha Dodoma, wapo ambao hawakubahatika. Mtumikie Mungu ungali hai.
My name's April Ezekiel. I'm very sad to some extent to leave the TUCASA members from social because we experienced it for a long time, and for that we are approaching to leave the compound, but we thank God because in the book of Ecclesiastes 3, God depicts himself that everything has got its time. So we pray for you as you are proceeding to work God, and I call for you to work in a unity way so that you can pray the Lord in the wished way.
Kwa majina naitwa Miss Kihengu Po Mnema, ni mwaka wa pili BSc Chemistry. Niko College of Natural Science. Umefikia wakati wenu wa kuondoka. Kwa kweli kiupande wangu nitajisikia, yani hapa mpaka sasa hivi najisikia vibaya, lakini ndio hivyo, inabidi muondoke ili na sisi tuwe mwaka wa tatu. Of course nitawamisi sana mwaka wa tatu waliokuwa kwa mate wanaTUCASA wote kwa ujumla, nitawakumbuka sana. Kikubwa zaidi ni kuombeana ili na sisi tuweze kuvuka katika hii stage tuliopo, na sisi tuwafuate huko.
Kwa majina naitwa Tabitha Jared Bwana, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Hali kadhalika, kingine ambacho napenda kuwasisitiza ni kwamba maombi ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, hasa kwa Mkristo. Kama haupo au hautakuwa mwana maombi, basi itakuwa ugumu kufanikisha mambo yako hasa ya kiroho. Kwa hiyo maombi ni silaha kubwa sana na silaha imara kuliko kitu chochote. Ukiwa ni mwana maombi, basi utashinda majaribu yote.
Kwa jina naitwa Francisca Francis, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili BSc Chemistry. Mnapoondoka kaka zangu, napenda kuwahusia hili. Msimwache Mungu katika maisha yenu. Yeye ndiye kiongozi katika shughuli zenu, mumtangulize nanyi mtafanikiwa. Na tutawamisi sana mnapoondoka, msituache sisi kama wadogo zenu. Mtukumbuke katika maombi, katika masomo yetu, mwe mnatuombea na sisi tuweze kufikia sehemu ambayo mliofikia na nyie.
Mpenzi mtazamaji wa RJ TV, natumaini umebarikiwa kwa hayo mengi ambayo umeweza kusikia kutoka kwa wahitimu wetu, lakini pia kwa wanaTUCASA ambao wamejaribu kuzungumza mambo machache na nasaha nyingi ambazo zitaweza kukubariki. Tumia hayo uliyoyapata katika siku ya leo kwa ajili ya maisha yako bora ya sasa na ya baadaye. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika YouTube channel yetu ya RJ na utazidi kubarikiwa. Karibu.